Sasa kutakuwa na ligi kubwa sana kati ya huku Diamond Platnumz ana Mbosso, alafu msanii Harmonize ana Aslay. Unakumbuka kipindi ambacho Aslay anavuma, Diamond Platnumz alitaka kumpoteza msanii Aslay na aliweza kufanikiwa kwa muda. Sasa Harmonize amemrejesha katika moto ule ule. Sasa hapa kila mtu anataka kufahamu kwamba waone mechi sasa ligi kati ya Mbosso na Aslay, alafu nyuma yao kuna Diamond Platnumz na huku kwa Aslay yuko msanii Harmonize. Nguvu kubwa sana zimetumika, akili nyingi sana zimetumika, mashairi ni makali sana. Kwa mfano hii ngoma ambayo inakuja kati ya msanii Harmonize na Aslay, na hapa utafahamu kwamba msanii Harmonize ni msanii mkubwa kwa sasa hapa Tanzania, kwa sababu huwezi kufanya issue yoyote bila kumzungumzia, huwezi kufanya issue yoyote bila kumshirikisha msanii Harmonize.